Naam, leo karibu sana, mimi ni Sekwao Mwendi na leo tutajifunza juu ya kufungua kazi au new document kwenye Adobe Photoshop. Adobe Photoshop. Hii ni Adobe Photoshop CC 2018, ni mpya kabisa na ina vitu ambavyo vimeongezeka ambavyo ni vingi tofauti na Adobe iliyopita. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Adobe hii pia ina vitu vingi ambavyo vinakurahisishia uweze kuedit picha yako. Unajua Adobe, uzuri wa Adobe ina edit picha na hata vitu vingine ambavyo viko nje ya picha. Kwa ukishaifungua Adobe yako itaonyesha project ambazo ulikuwa nazo umezianzisha na kadhalika. Lakini unaweza ukafungua nyingine ukasema create new. Create new, hapa ndo unaweza ukatengeneza kazi yako sasa mpya rasmi. Na ukishabonyeza hapo, ukisha left click, ukishasema enter, manake umesharuhusu. Kwa hiyo linakujia hii box tunaita dialog box, ni box ambalo lina option nyingi kweli kweli. Lakini recent anajibu kuonyesha vitu gani, ni aina gani ya option ambazo ulizifanya upande wa kushoto, lakini upande wa kulia hapa ndo unaweza uka customize. Ku customize maana yake una uwezo wa kuseti mwenyewe kadri upendavyo, kinyume na jinsi alivyokuwekea, kwa sababu una uwezo wa kuchagua yoyote ile ambayo unaitaka wewe kati ya hizi ambazo kakuwekea vipimo vyake. Kwanza kuna lazima uweke jina la hiyo kazi yako. Umeona imeandikwa untitled, kwa hiyo unaweza uka highlight alafu ukaititle. Kwa mfano naweza nikaititle kufungua, kufungua, nikaandika hapo kufungua. Baada ya hapo nani inayofuata ni width, pia kuna height. Kwa hiyo kuna upana pamoja na urefu wa vipimo vyako. Na kumbuka kabisa huu upana ni upana kama unavyojua wewe kwamba kutoka chini mpaka juu kunakuwa na urefu gani, na kutoka kushoto kwenda kulia pia kutakuwa kuna urefu gani. Wewe mwenyewe ndo unaseti, na mimi naweza nikaseti labda upana uwe ni 1920, na vipimo naweza nikatumia pixels. Sasa vipimo viko vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia, ya vyote vinaweza vikakuletea tu majibu, lakini kila kipimo kina comfortability yake, yani kina sehemu ambayo kinaweza kikatumika, unajua. Lakini kikubwa zaidi pixel ndo mara nyingi huwa inatumika katika uchaguzi. Kuna pixels hapa, kuna inchi, kuna centimeter, kuna millimeter, kuna points pamoja na picas, na hivi vyote vinatumika katika nani mbalimbali. Lakini pixel mara nyingi ndo huwa inatumika kama nilivyokuambia, kwa sababu yenyewe huwa inaigawanya rangi katika vijisehemu vidogo vidogo, yani vipointi vidogo vidogo kutoka pointi moja hadi pointi nyingine, inavigawanya hivyo. Kwa hiyo ni nzuri zaidi, manake inakuwa inatoa rangi nzuri katika image. Hiyo pia sawa iko na resolution, resolution ambapo tutaangalia hapo baadaye tukifikia. Lakini pixels ni miongoni mwa vitu ambavyo mavipimo ambavyo vinatumika zaidi zaidi. Kwa mfano ukitaka udesign kwa ajili ya web, kwa ajili ya mtandao, unataka udesign picha yako kwa ajili tu ya mtandaoni, ni vizuri pia ukatumia pixels ambayo mara nyingi ina uwezo mkubwa wa kufanya picha yako ikawa nzuri. Lakini inchi, kama unatumia inchi, ni vizuri pia kwenye printing, kama una design gazeti, una design nini, unaweza ukatumia printing. Au una design picha kwa ajili ya matumizi ya gazeti, unaweza ukatumia hiyo, unaweza ukatumia hiyo inchi. Na hii ni kwa sababu tu ya physical size yake, mara nyingi katika document inakuwa inaonekana vizuri na pia inaweza ikapimika vizuri. Kwa kama utafuata vipimo hivyo, maana yake vitakusaidia hata wakati wa kuweka document yako. Lakini pia hata hivi vipimo vingine, milimita, picas, si na vingine, vyote pia vinaweza vikatumika kwenye kuprinti, lakini sio mara nyingi vinatumika sana hivi vipimo. Kwa hiyo kwenye hili swala la vipimo kwa upande wa Photoshop mara nyingi natumia pixels pamoja na inch, lakini pixels ndo most inayotumika zaidi.
Kwa hiyo vipimo vyako viko hivyo. Height, kwa upande wangu height natumiaga hivi kwa sababu ya vipimo hivi natumika pia hata zile image unazoziona kwenye TV, video mbalimbali ziko katika vipimo hivi. Maana hata image unayoitengeneza ina uwezo wa kutumika katika sehemu mbalimbali zikiwemo kwenye TV na kadhalika. Kuna hiyo orientation, unaweza ukaweka portraits kama ilivyo au landscape, inaweza ikalala kama hivi, maana yake picha yako itakuwa imecover eneo ambalo ni pana, yani urefu utakuwa mfupi kuliko upana. Lakini kutumia hii portrait urefu unakuwa ni mkubwa kuliko upana. Kwa hiyo image yako itakuwa inaonekana hivi. Ya, kwa kuwa pia napenda kutumia hii, basi hata vipimo vilivyo hapa vinaonyesha kabisa ni upana unakuwa ni mrefu kuliko urefu, na ndio maana pia natumia hii. Lakini resolution unaweza ukatumia yoyote, lakini kubwa zaidi ni 72. Resolution kwanza ujue ni kiwango cha muonekano wa picha yako, yani ubora wake, na hii inasimama badala ya pixels per inch. Yani kutoka pixel moja mpaka pixel nyingine kuna umbali gani. Na anakwambia picha ili ionekane vizuri lazima kutoka pixel moja kwenda pixel nyingine lazima kuwe na nani ndogo, ili zikishakandamizana ndo zinatengeneza picha haina grains. Lakini ukitengeneza picha ambayo ina grains ujue pixel zake ziko vibaya. Kwa PPI, kwa hapa unaweza ukachagua 72 PPI kwa ajili tu ya kawaida, lakini kama printing unaweza ukatumia 300 pixels per inch. Hapo ndo inaweza ikatoka vizuri kabisa picha yako. Lakini kwa ajili ya web tu designing and etc unaweza kutumia 72 na picha yako ikatoka vizuri kabisa, wala isiwe na tatizo lolote. Kwa hiyo natumia PPI kama kawaida, na hapa natumia pixels au inchi, natumia hivyo. Na baada ya hapo kuna color mode. Color mode ziko nyingi, lakini kikubwa ambacho natakiwa kujua ni kwamba hizi color mode kadri unayoiweka hapa moja hapo ukiichagua ujue inategemeana na matokeo ambayo unatarajia kutumia. Lakini rangi nyingi sana ambazo zinatumika ni CMYK color pamoja na RGB. Umeona bwana? Lakini hizi zingine mara nyingi zinatumika lab color pamoja na gray pamoja na bitmap zinatumika, lakini si mara nyingi sana. Lakini mfano hii rangi ya lab hii mara nyingi ndio inatumika sana na maprofessional na wale watu ambao wana experience kubwa sana, na kumekuwa na huo mjadala wa kiprofessional kati ya lab color pamoja na CMYK, ipi rangi ambayo ina kiwango kikubwa kabisa cha utimamu. Yani humo ndani ukiingia mna rangi nyingi ambazo zinakupendezesha zaidi. Lakini wengi wanaona lab color ndio rangi ambayo ina utimamu mkubwa zaidi kuliko color nyingine. Lakini RGB inatumika sana na watu wengi, lakini hii inamaanisha kwanza ni ina rangi tatu tu. Ukiangalia rangi zake tatu ndizo zinazotawala. Maana yake unaweza ukachukua red, unaweza ukachukua green pamoja na black. Hizo ndo zinazotawala. Na kwenye hizi rangi tatu unaweza kupata rangi nyingine nyingi kutokana tu na wewe kadri unavyopenda. Lakini ni nzuri sana kama utatumia tu kwa maisha ya kawaida hivi kila siku picha zako unaweza ukafanya hivyo, kwa sababu uhitaji vitu vingi sana wakati wa ufanyaji kazi. Umeona? Lakini kwa wale ambao mara nyingi wanatumia print, wanatumia sana CMYK, CMYK, yani inasimama badala ya gray, magenta, yellow pamoja na black. Hizo ndo rangi kuu nne ambazo zinapatikana kwenye CMYK. Hapo ndo unaweza ukatengeneza vitu mbalimbali, na hata printers zenyewe zinatoa image nzuri sana kama utaseti katika mfumo wa CMYK. Na inabidi kabisa uwe makini kwenye matumizi ya hizi rangi, kwa sababu unaweza ukawa umedesign kitu chako, lakini ukipeleka kwenye printer image inatoka mbovu. Kwa nini? Kwa sababu huja select vizuri hapa kwenye color mode. Kwa color mode lazima uiangalie vizuri, lakini CMYK mara nyingi inatumika kwenye print, na RGB kwa ajili tu ya maisha ya kawaida. Umepost Instagram, umeweka wapi, hapo unaweza ukatumia, haina shida sana katika matumizi yake.
Hizi zingine kama nilivyokuambia zinatumika, lakini hazitumiki sana.